Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Heshima yako.
Ah, safi. Mambo vipi?
Salama, unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Salum Musa Makandanga, ni mshabiki wa Mwananchi.
Sawa sawa, wewe Mwananchi, tumeona kikosi kimesafiri salama, kimeweza kufika jijini Tunis. Tumeona ameweza kwenda kule, baridi ni kali, mmeweza kuvaa makoti ya yanake. Je, pressure ya mchezo ikoje kwenu?
Koti ya?
Makoti ya baridi, kuna baridi kukali sana kule Tunis.
Baridi haijalishi kwa sababu wachezaji wakishaingia uwanjani na wakati walikuwa wametoka kuomwa hapo, ni lazima hiyo baridi itajiondoa. Kwa kifupi ni kwamba wale jamaa hawatoki. Yeah.
Bwana, kitu gani ambacho kinakunasibu kusema kwamba wale hawatoki wale, lakini wao wapo nyumbani?
Yanga kwanza tuna kocha ambaye ni Mtunisia ambaye anajua mbinu zao zote, fitna zote, kwa sababu Waarabu siku zote wanategemea fitna. Nabi alitangulia kabla ya timu, ina maana ameenda kuweka mambo sawa na ameangalia mechi yao moja ya mwisho waliocheza. Kwa maana hiyo basi, kesha jua dawa ya kuwafunga wale jamaa. Kwa hiyo wana Yanga wala sina wasiwasi, tunashinda kwao na tunashinda kwetu.
Sawa, Yanga mnakwenda kumkosa Bernard Morrison katika mchezo wenu wa mwisho pale jijini Tunis, na alikuwepo ndani ya kikosi na ameonyesha mchango mkubwa kuweza kufanikisha nyewe kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwenye mchezo wa Jumapili mnamkosa Bernard Morrison, kitu gani ambacho mnakimisi kutoka kwake?
Yanga sio Simba. Yanga ni timu kubwa yenye kikosi kipana. Simba ndio ina tatizo, ukimkosa Chama hamna timu. Morrison sio shida kwenye kikosi cha Yanga. Kuchokoza ile ya kwako. Unasikia kaka? Kukosekana kwa Morrison sio tatizo, na ndio maana hata kwenye ligi muda mrefu hajacheza. Ina maana tayari Nabi kesha atengeneza mfumo mwingine tofu nani ambao utamkosa Morrison. Kwa hiyo Morrison mwingine yupo. Yeah.
Mbali na Morrison mnakwenda kumkosa Faisal Salum ambao kwenye kipindi cha nyuma ameonekana kuwa na mchango bora sana kwenu. Mmejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kuibuka na matokeo?
Ni kweli Faisal ni pengo, lakini tayari Aziz Ki kesha kuwa Faisal mwingine. Aziz Ki alivyocheza kipindi kuna Faisal ni tofauti na sasa hivi. Ni kweli nakubali kwamba Faisal ni pengo, na hata mimi ni mwana Yanga natamani siku moja Faisal arudi Yanga kwa sababu mchango wake ni mkubwa, lakini tayari Nabi kesha mtengeneza Faisal mwingine. Aziz Ki yuko tofauti na alivyokuwa anacheza na Faisal. Kwa hiyo dawa imeshapatikana.
Kwa hiyo no Faisal no problem.
Yani ni magoli tu. Yani magoli tu. Magoli yale ya Faisal yamehamia kwa Aziz Ki. Yeah.
Sasa tunaona mnakwenda kushuka dimbani kwenye uwanja ule ule ambao mliweza kufanikisha kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Nyie mnaiona wapi Yanga katika mashindano ya kimataifa msimu huu?
Ndio maana nikasema kwamba tunaenda kushinda kwa sababu ni uwanja ambao tunaujua. Tulishacheza muda sio mrefu na tumewatoa wale jamaa zao, si ndio? Kwa hiyo tunarudi pale. Yaani sasa kama vile unarudi kwenye guest ambayo unaijua. Huwezi kuuliza hivi choke kwa wapi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kucheza katika uwanja ambao tulishacheza ni advantage. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba tunaenda kucheza katika uwanja ambao tuna uhakika kwamba ukitaka kushinda ufanyeje, wapi penye shimo, wapi pako level.
Waarabu wanaaminika kwenye fitina, wao ndo wakali wa fitina. Mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnawazidi kifitina?
Kocha mwenyewe ni Mwarabu, kocha wetu ni Mwarabu. Kwa hiyo kama kocha anafundisha mbinu za kimpira, kama akiwa na yeye anajua fitna, si anafundisha vyote viwili. Kwa hiyo fitna za Waarabu kwa Yanga hazijalishi. Sio wenyewe tuna fitna, tuna watu wa fitna. Huyo mtendaji mwenyewe ni mtu wa fitna. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo.
Sasa habari njema kwa Yanga, Mshery ameweza kufanyiwa operation ya goti na anaendelea vizuri. Na yeye mwenyewe amezungumza kusema kwamba hivi karibuni atarudi uwanjani. Habari hii kwa Yanga mmeipokeaje na kitu gani ambacho mnadhani kitakwenda kuongezeka akisharudi Mshery?
Ni shangwe. Mshery ndiye golikipa mzuri. Na ndio maana baada ya kuona Mshery ameumia tukamchukua Metacha, lakini Metacha mwenyewe hawezi kuingia kwa Mshery pamoja kwamba ni mchanga.
Mshery ni golikipa mzuri, na kama wamefanyiwa operation kwa mafanikio, wana Yanga ni furaha. Tuna uhakika na goli letu kulindwa na watu makini akiongozwa na Diarra. Yeah.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama hivi sasa, wanahitaji kusikia kutoka kwako kuelekea kwenye mchezo wenu, una lipi la kuambia?
Yanga wategemee tu kuwapokea wananchi, kwa sababu watarudi na ushindi. Tutaenda kuwapokea pale. Sio, umeelewa? Wasio na wasiwasi. Mwaka huu wenzetu wanasema wanategemea kuingia kwenye nini? Robo finali. Sisi matarajio yetu ni kuchukua ile kombe lenyewe.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.